Makofi ya nguvu zaidi. Haleluya. Wangapi wana furaha siku ya leo? Hakika naona mna furaha wote. Leo ni siku ya ushindi mkuu. Nawakaribisha wageni wote. Leo kuna wageni wengi wengi tu, najua kuna wengine kule naona wamevaa nguo za tofauti kabisa. Na yule mmoja amevaa ana zana nyingi kweli amebeba. Ndio ishara ya makomando nini? Ndio ishara ya makomando eh? Makamanda. Maana na kuna bendera ya kwangu naiona iko pale inapepea nyuma pale. I say kabisa. Jamani, lakini wale wamevaa wamenivutia. Hebu piteni hapa tuwaone, tumrudi tena kule. Piteni tu hapa hivi tuwaone. Se. Se. Jamani, wamependeza eh? Na wako kikazi kweli kweli. Kwa mfano yule, hebu niambie kwa nini uliamua kujipa wito wa kubeba vitu vyote hivi? Tusikie tu kidogo. Sasa nitakuwa nimewasimamisha bure.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, kabla sijaongea, natambua uwepo wa Mungu wako pamoja na wewe mwenyewe, nabii mkuu.
Amen. Hebu naomba mpande hapa juu jamani. Naomba ni mpande hapa juu. Pandeni. Kwa sababu watu hawawaoni. Ehe, hebu ongea sasa ulichokuwa unaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mimi naitwa Commando Smart Boy, nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa sijawahi kupata nafasi ya kuongea mbele za Baba, lakini acha leo niseme ushuhuda wangu kupitia Baba. Mimi ni zao la Baba. Wasiojua, Baba alikuja Tanganyika Packers kipindi fulani, mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa dansa kutoka kule kwenye mambo ya duniani kwa wasanii kwa kina Diamond. Nilipotoka kule mimi nililogwa baba, nilishindikana mahospitalini kote, lakini siku nakuja Tanganyika pale Packers, nilisema kwa imani, Baba kati anapita nabii mkuu, hata kama hatonigusa kivuli chake kitaniponya. Baba, nilikuwa nimekonda, nimekosa hata nauli ya kwenda tu, yani ya kwenda sehemu nilikuwa nimekosa kwa sababu nililogwa nikawa nimekonda. Lakini Baba alipopita pale, ile imani yangu, shahidi mkubwa ni Pastor Moses wa Dar es Salaam. Baba alipopita nikaamini, kwa sababu watu walikuwa ni wengi na watu walijaa uwanja mzima. Nakumbuka alishuka na ndege, watu wakawa wanaanguka pale, maelfu ya watu wanaanguka, na mimi katika kuangukiwa na mimi nikaanguka. Nilipotoka pale nikapokea uzima na afya. Tangia siku hiyo sikutumia dawa baba. Nikasema huyu Mungu wa nabii mkuu, hata kama yeye yuko mbali, lakini nitatumika mimi. Nikaachana na bangi. Mimi nilikuwa rais wa vigodoro Tanzania nzima, yale miziki michafu, lakini kuanzia hapo niliokoka. Mimi baba ni zao la hapa. Nikaendelea na huduma, nikaingia kwenye uimbaji, nikazidi kung'aa. Yale mafuta ya baba yakanifanya nipae, nikajulikana mataifa na mataifa. Nikasema jeshi la mtu mmoja litasimama vijijini, mkoani, kumtangaza Mungu wa nabii mkuu. Na mimi leo baba, mimi hapa Smart Boy baba, pamoja na makomando, nimezaraulika sana.
Tunaenda mikoani, tunaenda wachungaji, sisemi kwa sababu gani, tumezaraulika sana baba. Unakuta navaa suti inapendeza, wananiita mtumishi wa Mungu, lakini unakuta wananiambia Mungu wako yuko wapi? Mbona unatembea kwa miguu? Mungu akubariki basi, kama wewe kweli umemfuata Mungu, tulikuita huku kwenye chama chetu, lakini umetukimbia, umemfuata Mungu wako, amekupa nini? Nikamwambia yule Mungu wa nabii mkuu GeorDavie aliyeniokoa kwenye magonjwa atanipa gari, atanipa maisha mazuri. Baba, kama komando napiga goti na kuomba Baba, Mungu wako aniheshimishe na mimi. Mungu aliyoniponya, Mungu wako aniheshimishe na mimi. Na mimi natembea na ushuhuda. Mungu wako alioniponya, nitaifanya kazi, nitume vijijini, mikoani, pamoja na makomando hawa. Tutakwenda kumtangaza Mungu wa nabii mkuu GeorDavie ni Mungu wa matendo makubwa.
Yeah.
Siwezi kuongea unafiki. Siwezi kuongea kwa ajili ya nini? Tumetukanwa sana na kina Mashimo na Pastor Mashimo na kina Bashando. Tumetukanwa sana kwenye mitandao kwa ajili ya baba. Lakini mimi nina ushuhuda. Acha nitukanwe kwa sababu niliponywa. Isingekuwa leo baba, mimi ningeshakufa kwa sababu nilishindikana hospitalini. Kwa nini nisimtukuze Mungu wa nabii mkuu GeorDavie?
Kwa hiyo hivi unavyovaa ni ishara ya kuonyesha ukakamavu.
Naonesha ukakamavu, naonesha kuwa mimi ni komando wa Yesu, shujaa, msambaza injili mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Baba, nimeahidi Tanga, mikoa mbalimbali kule ambaye watu hawezi kufika. Baba, niko tayari, tutume sisi, tutaenda kumtangaza Mungu wako kwa sababu ni Mungu, Mungu wa kweli. Sina unafiki Baba. Mungu wako Baba ni Mungu wa matendo ya papo kwa papo, sio kwa kusubiri. Baba akisema jambo linatokea. Yeye alipita, mimi nikapona. Je, akikuwekea mkono kuna nini kinatokea?
Yes.
Namwamini Baba, namwamini Mungu wako Baba.
Absolutely. Asante sana. Nimekusikia. Sasa hebu tuwasikia dakika moja moja tu kwa sababu ya muda. Dakika moja moja.
Kiongozi.
Mpe huyu. Yes. Dakika moja moja.
Ngurumo ya upako. Mimi baba, mimi ninashangaa hapa nilipo, najiuliza nimefikaje hapa? Nimefikafikaje hapa? Kwa sababu nilikuwa nakuona kwenye television unaongea ukiwabariki watu na kuwainua. Mimi imenishangaza, nashindwa hata kueleza. Mimi nimezaraulika, mimi nimejenga kanisa na nikanyang'anywa na mchungaji. Nilikuwa naingiza watu 400.
Kule mnasikia?
Nilikuwa naingiza watu 400. Amekuja kuninyang'anya kanisa kwa sababu ya vibali vyake tu. Akasema wewe hufai, toka. Nikatoka nikiwa nalia kwa machozi. Nikiwa kwenye ulimwengu wa roho nimelia sana na ninamuomba Mungu anielekeze mahali pa kwenda. Niliona picha yako imekaa juu ya anga. Alafu umesimama na watu wengi sana. Nikaambiwa nyanyua macho yako mtazame yule. Nikiwa katika kutazama nikajikuta nimenyanyuliwa kutoka chini, nikanyanyuliwa nikapelekwa juu sana. Mungu akaniambia mtafute nabii mkuu wa Tanzania anayeitwa Mheshimiwa GeorDavie. Baba, ninaongea mimi siwezi kuongea mbele ya watu hawa, na wewe ni nabii, niongee vitu vya uongo. Niliposikia hiyo sauti, ndio leo nimeamua kutekeleza mimi mwenyewe. Nikasema nitakwenda lolote na liwe, lazima nitafika, kwa sababu ninaamini kile Mungu alichokizungumza na mimi. Kweli nimefika leo hapa. Ninajuta, yani sijui najutia, sijui nisemeje, yani nashangaa, niko chini ya miguu yako baba yangu, niko chini ya miguu yako.
Nashukuru. Asante sana. Asante sana. Nimekusikia vizuri sana kwa masikio yote ya nje na ya ndani. Nataka umpe mic huyu hapa nimsikie dakika moja moja jamani. Nidhamu ya serikali ya ufalme wa Mungu, dakika moja moja. Mpe huyu mic. Asante sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Justin Vema, ni mwimbaji wa muziki wa Injili. Baba, mimi nimeimba albamu yangu ya kwanza, nimepeleka kwa Muhindi akaipokea, ilikuwa mwaka 2014. Ilipofika nikaambiwa kwamba ni saini mkataba, nikasaini. Ilikuwa mara ya kwanza kopi 10,000 zimetoka, lakini baba sikupewa hata shilingi, sikupewa hata shilingi. Nikatoka Niliporudi kumwenda kumwambia kwamba mbona albamu yangu naiona mtaani na kopi zimeenda mikoa mbalimbali, alichoniambia ni kwamba wewe umesaini tayari, tumeshalipana, na kati sijapokea hata shilingi. Baba, nikawa napita katika mtandao nikakutana na wewe kwa mara ya kwanza kabisa na kufahamu kupitia mtandao. Ulikuwa unafundisha siku, ilikuwa siku ya mkesha wa mwaka mpya. Baba, siku ile, toka siku ile mwaka ilikuwa mwaka 2015. Baba, siku hiyo nikasikia Mungu ananiambia kwamba mimi katika madhabahu ya NgurumoYaUpako ndipo nitakapokanyaga ndio nitamuona Mungu akionekana. Baba, nikakaidi ile sauti, nikaendelea, nikatoa albamu yangu ya pili mwaka 2017.
Dakika moja inaisha sasa.
Baba, toka siku hiyo nimetoa albamu yangu ya pili ikawa vile vile. Ndio baba nikasema kwamba siwezi, nikamwambia Mungu uliyeniambia, uliyenikutanisha na baba, nikamfahamu mheshimiwa nabii Dr. GeorDavie kupitia mtandao. Naenda nikakutana na timu yangu ya makamanda kwa mara ya kwanza. Nafika mwezi wa 6 hapa, nikawa nimeimba wimbo wako, nikauleta hapa, ulikuwa umesafiri, nikawasha hapo huko hapo baba, nikawa nimewasha hapo redioni.
Sikuwepo. Uliimba wimbo?
Nimeimba wimbo wako baba, nimeimba wimbo wako.
Unasemaje wimbo huo? Nimewahi kusikia.
Unasema kwamba piga saruti kwake yeye GeorDavie. Toka siku hiyo nimekanyaga hapa, nilianza kupigiwa simu, nikaanza kwa hata mialiko mingine ambayo sijawahi kutegemea. Toka ndio nimeanza kushika kwa mara ya kwanza shilingi 50,000 mpaka 70,000 baba.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza toka nianze kufanya kazi yangu nilikuwa naenda mbule shilingi 5,000 na mbule shilingi 10,000. Na ilipokanyaga hapo kuimba wimbo wako tu baba.
Basi mpe yule. Nimekusikia vizuri.
Bwana apewe sifiwe.
Amina, karibu.
Haleluya. Naitwa Pastor Chandalo Benjamin, mwenyeji wa Kigoma.
Mwenyeji wa Kigoma.
Yes. Baba, kwanza mimi nakushukuru sana, nimekufuatilia muda mrefu, shuhuda ni nyingi sana. Ya, na mimi na ushuhuda kidogo. 2019 nilifungua huduma pale Loliondo, nikatumia kivuli cha mtu. Baada ya pale nimeendelea, wale wenye kiwanja wakaniambia tunataka kuweka vitu vyetu hapa, kwa hiyo unatakiwa utafute sehemu nyingine. Mimi nikasema hakuna shida, nikajua labda wananitania. Wameendelea vile, nikasema basi kwa kuwa kiwanja hiki sio cha kwangu, ni cha kwenu, hakuna shida, nitafanya huduma nyumbani. Lakini baba, cha kushangaza
Kwa kifupi, connection yako na hii huduma, kwa kifupi sana, muda.
kwa kifupi kabisa, mara ya kwanza nimefika hapa tukiwa na mashimo, mara ya kwanza kabisa, na toka nilipokanyaga kwenye hii madhabahu, nasema ule ukweli, hakuna mtu niliyemwombea akabaki na ugonjwa alionao.
Ndio.
Na nimekaa nikawa na kutafakari, huyu ni baba wa namna gani? Sijawahi kuona nabii ambaye ana majibu. Haleluya! Hata kuvaa kwangu mimi ni tofauti. Juzi kwenye matembezi Bashando nikawa namwambia mimi mwenyewe hivi nilivyo nimegonga suti ni kwa sababu ya nabii mkuu Daktari GeorDavie.
Amen.
Haleluya.
Inatosha, mpe yule pale.
Yes.
Asante sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Meja Komando Ngosha Masanja.
Ngosha.
Masanja ni mtu wa Tabora.
Ngosha Masanja.
Kabla hapo nilikuwa napiga miziki ya bendi, nimepiga Twanga Pepeta, nimepiga Fuma Academia, bendi nyingi nimepiga. Mara ya kwanza hapa nilikuja na mchungaji Mashimo, mara ya pili tumekuja kama makomando. Baba, nimenyanyasika sana. Watu wananiambia umeacha mambo ya muziki ya dunia, umeenda kwenye miziki ya gospel. Mbona uko vile vile unahangaika? Baba, nadhani sina mengi sana. Wewe unaona nabii, unaona mengi sana. Siwezi hata kujieleza. Unaona baba, maisha nayopitia.
Nimekusikia.
Asante baba.
Asante, nimekusikia. Asante sana. Ehe, tumalizie pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ezras ama Brother Ezras kutoka DRC.
Kongo.
Yes.
Okay.
Lakini nitoka mwaka 2017 nipo hapa Tanzania.
Ndio. Sawa.
Cha mimi kusema nilivyokuja hapa mara ya kwanza nilikuja chini ya mchungaji Mashimo.
Ndio.
Ulivyompaka mafuta ukatamka neno fulani, ni miaka 22 tokea nitoke nyumbani, kwa sababu nilikuwa nazunguka nchi mbalimbali. Familia yangu walikuwa hawajaokoka na niliwahi kufukuzwa tokea mtoto sana. Baada ya wewe kututamkia neno, Mama alinipigia analia, ameniambia anataka aokoke, nimwelekeze aende wapi. Asa nimetembea kwa watu wengi, hicho kitu hakijafanyika. Natokea mimi niokoke, mama ndo naye amekubali kupitia mimi kuja hapa.
Amen.
Kwa hiyo niseme baba, wewe ndo unajua kinachonifaa na wewe ndo unajua mimi mwanao nifanye nini.
Asante sana. Amen. Sasa mimi nafikiri nimewasikia na kuna nafikiri Balozi Sekela, siku nitapata nafasi utaniitia hawa watu Jolanda City nikae nao niongee nao.
Yes.
Kuna mambo mengine nitaongea nao binafsi tu, lakini kwa sasa nataka mkaondoe stress kidogo, niwape 500,000 500. Mkaondoe stress kidogo, na pamoja na ile hali tu ya kwamba sasa mambo yakae vizuri, kurekebisha kidogo. Kwa hiyo ngoja nirekebishe hilo mara moja, dakika moja tu. Sasa sina muda wa kuwahesabia, nyie wawili mtagawana hii 5 5, nyie wawili mtagawana hii, nyie hapa Na nyie wawili hapa mtagawana hii 5 5. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Amina, amina. Mungu awaongeze, awape hatua mpya. Mnatakiwa kusafiri nchi mbalimbali, mnatakiwa kufanya mambo makubwa. Huu ni wakati wenu muhimu sana katika maisha, kuanzia tarehe ya leo imekuwa kwenu. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah.